Baadaye Bob Marley alipokutana na Chris Blackwell ambaye alikuwa mtengenezaji santuri. Blackwell alikuwa mzungu aliyetokea kwenye familia ya kitajiri tena ya kikoloni na ya kibaguzi. Yeye alijichanganya na wafanyakazi weusi huko Uingereza, akajifunza lugha na tabia zao, akawazoea, wakamzoea. Kampuni yake ya kutengeneza santuri hakuianzisha kifahari na kitajiri katika vitongoji vya mabepari, bali alianzisha kwenye kitongoji chenye makazi ya watu weusi. Chris aliyatazama macho maangavu ya Bobu, akautazama mwili wake mdogo ulioshupaa, akaisikiliza sauti yake iliyojaa hisia, hamasa na azma. Bobu anatetea kitu chenye uzito mkubwa, alisema Chris Blackwell. Na The Wailers ni kundi kubwa kisanaa, naamini ni watu wanaostahili kupata msaada. Muziki wao una uzito kuliko muziki wa rock, Chris alisema. Hayakuwa maneno matupu. Chris aliwapatia The Wailers vifaa vipya tena vya kisasa ambavyo hapakuwa na bendi yoyote Jamaica ambayo iliwahi kumiliki au kuvitumia vyombo vya aina ile. Na hapo wakaamua kutengeneza album za stereo. Uuzaji na usambazaji wa Blackwell ulikuwa mzuri sana. Wailers wakapiga rege nzuri na Island Records, yaani kampuni ya Blackwell, ikarekodi na kuuza albamu vema, ingawa yeye Chris hakuwa mwanamuziki. Hakika alitoa mchango mkubwa kuuza na kusambaza muziki wa rege duniani kote, hata kuwepo kwa gumzo kubwa kuhusiana na kundi zima la The Wailers. Pia hatuwezi kuzungumzia The Wailers bila kumtaja Chris Blackwell. Aliwapa kila kifaa walichohitaji, hata studio aliwaachia. Studio hiyo walitumia walivyotaka wakati wowote, wakatengeneza santuri za stereo akazisambaza vizuri kote. Albamu ya Catch a Fire ilitolewa mwaka 1973 ikiwa ni moja ya kazi ya Island Records, na kila mpenda rege alifurahia albamu hiyo. Mnamo mwishoni mwa mwaka 1973, baada ya ziara ya The Wailers kutoka London, Bunny Wailer alionyesha wazi kuwa hakuwa tayari kuendelea na The Wailers. Naye yule kijana mrefu mbishi aliyejiamini sana Peter Tosh, asiyekubali kudhalilishwa, pia alionyesha nia kama ya Bunny. Redio, matangazo, magazeti ya kibepari hayakutaka kabisa kukubali mafanikio ya The Wailers kwamba yalitokana na bidii za pamoja za wahusika wote, bali vyombo vyote hivyo viliamini kwamba kila kitu kilifanyika na Bob Marley na hao wengine walifanya kama vijana wake tu, kitendo ambacho kiliwaudhi Bunny na Tosh. Hizo zilikuwa hisia, mbinu za mabepari ili kuhakikisha wanawatenganisha. Hata kama Bobu alikuwa kiongozi, wenzie pia walikuwa na muhimu mkubwa na walifanya kazi kubwa. Bunny na Tosh walikuwa si waimbaji wazuri tu, bali pia walikuwa watunzi wazuri wa nyimbo na upigaji wa kama Carl na Aston haikustahili kudhalilishwa. Bunny akaamua kuwa mkulima, akashika shamba katika sehemu itwayo Bull Bay akiwa na ndoto moja: kuzalisha chakula kingi iwezekanavyo, ikiwezekana cha kuweza kuilisha Jamaika nzima. Lakini hakuacha muziki. Baada ya muda akaipua albamu ya Black Hat Man. Katika wimbo huo Bunny kuna maneno anayasema akidai kwamba walimuua Lumumba kwa kupigania haki zake, lakini hawawezi kumzuia Rasta.
Naye Peter hakuacha muziki wala hakufa kimuziki kama baadhi ya magazeti ya kibepari yalivyotabiri. Yalidai kuwa kiburi cha Peter Tosh baada ya kujitenga kilimfanya amwonee wivu Robert Nesta Marley. Ili kukata ngebe hizo za wanafiki, Tosh akaipua albamu ya Legalize It na Equal Rights. Wakaanza kusema Tosh si mwanamuziki bali ni mvuta bangi aliyechanganyikiwa anayepigania haki za ganja. Upuuzi huo haukufika popote, kwani watu walizipokea vizuri hizo albamu na zikapendwa sana. Adui zake hawakufurahi sana walipomsikia akiimba na kutukuza Rasta, kutetea wakandamizwaji, kutetea Afrika ya Kusini na kupinga ubaguzi wa rangi. Baada ya Peter na Bunny kuondoka mwaka 1974, Bobu alianza kutafuta wanamuziki wengine. Akampata Al Anderson, Rasta ambaye alikaa sana Marekani, New York. Akampata Junior Marvin, Rasta Bitozi, mtanashati na maridadi, lakini mwenye bidii na moyo usiokata tamaa. Tena akapatikana Tyrone Downie, kijana ambaye kwa muda mrefu alikuwa na wahusudu sana The Wailers. Akajiunga pia na wale I3s, wanawake weusi watatu waliokuwa na sauti nzuri ambao ni Rita Marley, Judy Mowatt na Marcia Griffiths. Walimsaidia Marley katika uimbaji. Judy alitoa albamu ya Black Woman. Naye Rita Marley alionyesha umahiri wake kwa kuilipua albamu iliyoitwa Who Feels It, Knows It. Vilevile mwanadada Marcia alithibitisha dhahiri kwamba yeye ni mwimbaji bora, huenda kuwazidi hao wenzie Judy na Rita. Alishirikiana vyema na Bobu katika santuri yake iitwayo Young Gifted and Black. Kwa hakika walijituma sana katika kuboresha muziki wa rege, na ndilo hilo lililokuwa kundi jipya lililounda nguvu ya The Wailers ambalo lilitoa album iliyowatia moyo marasta iliyoitwa Natty Dread, ambayo iliwajaza hamasa vijana weusi wa Ulaya na duniani kote. Katika albamu hiyo kuna ujumbe uliokomaa kimuziki, muziki ulionyooka, muziki wenye kilo na azma, muziki ulioonyesha kujiamini na majivuno ya mtu anayejua anachokifanya. Unaonesha matatizo kadhaa ya Rasta huko Jamaika ambako sheria kadhaa ziliwapinga. Ukaonyesha shida na raha za maisha ya watu wa huko. Akawataka watu weusi wajiulize walikotoka na asili yao ya utamaduni. Ulizungumzia mahaba, mapinduzi, umasikini, kutaharuki na kuazimia uchungu na hasira. Itegee sikio kama wimbo No Woman No Cry, Natty Dread na Talking Blues. Ilifika wakati fulani Bobu na Wailers walivamiwa na kushambuliwa kwa risasi. Watu wengi walihisi kuwa walishambuliwa kwa sababu ya mawazo yao, hasa yaliyotokana na albamu yao ya Natty Dread. Jamaika ilikuwa ni nchi yenye upinzani mkali wa kisiasa. Vyama viwili vikubwa vya kisiasa nchini humo wakati huo vilikuwa ni Jamaica Labour Party JPL kilichoongozwa na Edward Seaga na chama cha People's Party kilichoongozwa na Michael Manley. Ghasia za kisiasa zilizotokea mara kwa mara na CIA kama kawaida yao haikosi kuingilia kwa maficho. Mnamo mwaka 1976 The Wailers walifikiria wafanye onyesho ambalo mada yake kubwa ingekuwa kuwaunganisha watu wa Jamaika, kuwasihi waache uhasama na ghasia, kisha wafungue macho. Serikali ya Michael Manley ambayo ndiyo ilikuwa madarakani ikakubali.
Bobu alihitaji kufanya onyesho la amani. Jioni moja, siku 3 kabla ya onyesho hilo, watu wenye bunduki waliwashambulia The Wailers ambao walikuwa wanafanya mazoezi ya muziki. Ghafla wakasikia milio ya bunduki, mlango ukafunguliwa huku mitutu ikiwaangalia na kutoa milipuko kadhaa. Bobu na Rita Marley walijeruhiwa. Watu wale watano wenye bunduki wakakimbia. Polisi wa Jamaika walishindwa kabisa kuwakamata watu hao. Sababu ya hayo mashambulizi haikujulikana, lakini hilo halikuwa kikwazo kwa Bobu na The Wailers kusitisha onyesho hilo, na baada ya onyesho hilo Bobu akaondoka zake kuelekea Miami, Marekani. Claude Massop ambaye alikuwa mfanyabiashara mweusi ambaye alikuwa mtu mashuhuri jijini Kingston alimsihi Bobu arudi Jamaica. Massop aliheshimiwa sana kwenye mageto na alichukuliwa na watu weusi kama kiongozi wa mageto. Kilichomuuma sana Claude Massop ni kuona vijana walivyokuwa wakipigana hovyo. Walipigana na kuuana kwenye ushabiki wa vyama vya siasa ambavyo vilikuwa haviwezi kutatua matatizo yao. Massop aliona vijana hao wanamalizana bure huku wanaofaidi wakiwa ni wanasiasa. Massop alikutana na wanamuziki wengi na kuongea nao. Alikuwa na lengo la kina Bobu kufanya onyesho kubwa jioni ambalo kusudi lake lilikuwa kupinga uhasama uliokuwa umeenea katika jamii. Massop alimchukulia Bobu kama mdogo wake, hata Bobu alimchukulia Massop kama kaka yake. Hivyo Bobu asingeweza kukosa kwenye maonesho yaliyoandaliwa na Massop. Walipendana sana na kuheshimiana. Wanamuziki wa Jamaika kama vile Jacob Miller na Peter Tosh walikuwepo, lakini Bunny hakuhudhuria. Yalikuwa maonesho makubwa yaliyofanikiwa sana, yakaumeza moyo wa kila mtu. Ilikuwa ni vita ya wanamuziki wa geto dhidi ya uhasama wa siasa na hujuma za CIA. Kilele cha sherehe hizo kilikuwa pale Bobu aliposhikanishwa mikono na Edward Seaga pamoja na Michael Manley ambao walikuwa ni viongozi wa vyama vya siasa nchini Jamaica, vyama vya JPL na PNP. Wiki chache baadaye, baada ya maonesho hayo, Massop akapigwa risasi na kufariki. Hakuwa na kosa, hakuwa na silaha. Polisi iliwachukua siku nyingi sana kumpata muuaji aliyokuwa miongoni mwao wenyewe, na jambo hilo halikuwafurahisha watu wa Jamaika hata kidogo. Jitihada za Claude zilikuwa zimekubaliwa na kuheshimiwa na kila mtu. Kuuawa kwake kuliwastua Wanajamaika wengi. Walijiuliza ni polisi gani aliyemuua Brother Massop na alikuwa anamtumikia nani? Lakini yawezekana huyo askari ndiye aliyewajeruhi Bobu na Rita Marley walipokuwa wakifanya mazoezi na wenzao wa kundi la The Wailers. Kiundani zaidi, Robert Nesta Marley alikuwa na kipaji, pia alipendwa na wengi, si mashabiki tu, bali kwa baadhi ya wanamuziki wenzie ambao ni mashuhuri katika ulimwengu wa muziki walimkubali na kumheshimu kama vile Jimmy Cliff. Mnamo mwaka 1972 John Nash alipiga na hata kurekodi nyimbo za Bob Marley ambazo ni Still Up, Guava Gel na Nice Time. Vilevile alimfanyia mpango wa kurekodi Reggae on Broadway katika studio za CBS. Mwaka 1974 mwanamuziki mashuhuri wa mtindo wa rock Eric Clapton alipiga wimbo wa Marley I Shoot the Sheriff. Naye mwanamuziki asiyeona Stevie Wonder katika uwanja wa taifa wa Kingston walijumuika na Bobu kutumbuiza Mnamo mwaka 1980 Steve alirekodi Master Blaster iliyojulikana na kupendwa sana. Msingi wa Master Blaster ulikuwa ni wimbo wa Bob Jammin' Comedeers huko Madison Square Gardens ndani ya New York.